Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tarehe 15 mwezi huu wa 4 mwaka 2023, huko wilaya ya Chato katika eneo linaloitwa Buzirayombo, mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 56, kabila lake ni Mjita, mkulima, naye ni mkazi wa Buzirayombo, alimuua mke wake kwa kumpiga mapanga mwili wake usiku. Tukio lilikuwa hivi kwamba huyo baba anaishi na huyo mama ambaye alikuwa tayari ana familia nyingine ya watoto ambao sio wa kwake. Kwa hiyo na yule mama pia alikuwa ni mtafutaji, kwa hiyo alikuwa na kipato kinachomzidi huyo baba. Na inaonekana huyo mama alikuwa anawahudumia watoto wake vizuri, kitendo ambacho kilikuwa hakimridhishi yule baba. Mama alikuwa anamiliki mali kuliko baba, na baba alikuwa hajazaa na yule mama, kwa hiyo alianza kuiba kidogo kidogo kama kujimilikisha. Lakini kingine ni kwamba mama alikuwa anatoa huduma nyingi kwa watoto wake, kitu ambacho baba alikuwa hariziki nacho.
Kamanda,
Na watoto alikuwa amezaa na mtu mwingine.
Yes, shaka na mtu mwingine. Sio watoto wake.
kamanda, matukio ya ukatili kwa Geita kwa sasa hali iko vipi, na lakini pia upande wa hali ya ulinzi na usalama iko vipi, na mpango uliopo kuendelea kuboresha ulinzi kwenye maeneo ambayo bado kuna changamoto?
Hali ya ulinzi na usalama Geita kwa ujumla wake inaendelea kuimarika. Kwa kweli naweza kusema ni nzuri ukilinganisha na kipindi kilichopita mwaka jana mpaka mwishoni mwa mwaka jana hali haikuwa nzuri. Lakini kwa sasa juhudi mbalimbali zimefanyika na hali ya ulinzi na usalama kwa kweli imeimarika sana. Lakini changamoto ambayo tunakumbana nayo ni hii matukio ya kikatili Geita. Yamekuwa yakitokea siku hadi siku. Sio ajabu kusikia Geita baba kaua mtoto wake aliyemzaa, mtoto kaua baba yake mzazi, kama hivyo mume anaua mke au baba anaua mtoto. Kwa hiyo ni matukio ambayo Geita yanatokea, ni ambayo yanahusiana moja kwa moja na swala zima la nafsi, la maadili, kwamba mzazi hamjui Mungu, hamuogopi Mungu. Yaani watu hawamjui Mungu, hawamuogopi Mungu, matokeo yake wanaamua tu kujichukulia sheria mikononi. Na sio sheria tu, ni ukatili, na ni ukatili uliopitiliza. Haya matukio yote tunayatemu kwenye ukatili, na ni ukatili mbaya, na ndio maana natoa wito kwa wananchi sasa tupeane taarifa za viashiria, kwa sababu viashiria ni ugomvi wa kifamilia, magombano wa kugombania ardhi. Mtu anagombania ardhi, kwa mfano kuna ile tukio la Nzera. Yes, tukio la Nzera ambapo mtoto alimuua dada yake wa tumbo moja, kisa ni kugombania mali. Mama alimpa wasia dada kwamba ndio atarithi nyumba zile. Kijana akachukia, akaamua kuua dada. Mama katika kumlinda mtoto wake, na yeye akaishia kupata mapanga ambayo mpaka leo amelazwa hospitali, na matukio mengi yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo ni wasihi wananchi pale wanapoona viashiria kama hivi watoe taarifa ili tuzuie matukio kama haya kuendelea kutokea.
Kamanda, katika uchunguzi wenu.
Tarehe 10.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.